Tuko vizuri ndugu yangu?
Namshukuru Mungu utakosa kuwa vizuri ndio mashabiki wa Simba wote. Mashabiki wa Simba wote wako happy. Yaani tuna enjoy sisi wenyewe nakwambia. Leo wimbo wa Diamond utapigwa sana. I'm so happy.
You are so happy.
Inatuhusu leo wale mashabiki wa Simba, yeah.
Bwana, kwanza ulitegemea ambacho kimetokea?
Kutegemea kwa mwenye makaratasi inaweza kawa ngumu. Lakini kimpira ule ndio uasilia wenyewe. Kilichotokea ule ndio mpira. Na tuwakumbushe tu ndugu zetu wasije wakaenda uwanjani na matokeo yao. Na wanaenda kwa matokeo kwa sababu zao, kwa sababu wanajua wanatumia sana bahasha. Lakini kilichowakuta leo katika maisha yako, nadhani hata wewe ndugu mwandishi kishakukuta. Ushawahi kumtumia mtu hela ukafa kwambia bwana nakuja, afu dakika mwisho kagoma kuja. Yaani anakula hela yako, afu dakika mwisho wewe unasubiria ushajiboost huku, afu simu kazima.
Ndio kilichotokea.
Ndio kilichowakuta leo ndugu zetu. Bahasha imeliwa, mtu hajaja geto. Mwisho wake kafa na karanga zake mbichi, kifusha kijafanya kazi.
Dodoma Jiji wamekufurahisha sana.
Zaidi ya sana ndugu mwandishi. Dodoma Jiji wamefanya kitu ambacho kwa sisi mashabiki wa Simba na timu yetu ya Simba kuturudishia morali yetu kwamba njia ya ubingwa jamani iko wazi. Pointi 5 zilikuwa nyingi ujue.
Tano nyingi.
Nyingi, lakini kuwapunguza hawa jamaa zikabaki alama 2.
Alama mbili.
Kuna mechi 7 mbele wanazo. Chochote kinatokea ndugu yangu. Chochote kinatokea.
Timu gani ya kumsimamisha Young Africans hizo?
Kwa nini ulitegemea Dodoma atamsimamisha Yanga? Watu wengi wanamhesabia sijui Azam. Mimi Azam ujue simuhesabiagi. Azam sawa sawa na hiyo nakwambia, sawa sawa unavyoona puto. Dawa yake sindano kifaa cha imeisha. Yaani Azam usimuhesabie kabisa katika watu ambao wataweza kumwachisha alama Yanga. Sahau. Kuna watu wako chini huko kama hatumzani Dodoma leo alichokifanya ndicho anachofanywa na timu nyingine ambayo hatuitegemei kabisa. Yanga anaenda kuacha alama zinginezo. Sio kusuluhu, anafungwa tena. Na nani mimi sikwambii.
Lakini mbio za ubingwa vipi?
Mbio za ubingwa zimerudi tena kwenye mfumo wake umenyooka kabisa. Unajua Simba tulikuwa tunajisabia kwamba kama hizi alama tatu zitatusumbua, basi tukapiga kwenye mahesabu kwenye CRDB kwamba hili kombe tutadili nalo. Tumecheza mechi zetu za ligi tumalize tushinde, lakini CRDB tutadili nalo. Sasa kwa hawa wanavyoelekea hivi, baba, tushakuwa na majembe hayo. Jembe moja lipo kwenye FA, jembe moja lipo kwenye ligi kuu. Kazi iendelee. Kazi iendelee. Nimeona leo timu yangu ya Simba iko Kigoma kule, lakini watu walikuwa wanafuatilia mchezo. Baada ya kuingia Jumatatu, naona kuna kikao cha dharura kimeita kocha kaita wachezaji wake, angalieni jambo hili. Tunarudi kwenye mstari wetu na tunaenda kuchukua ubingwa wetu.
Nyinyi tu hapo, yani nyinyi tu.
Yaani ni sisi tu. Sisi tunadili na sisi mechi tushinde tu, biashara imeisha. Na wana mechi kule kule Kigoma wanakwenda. Na wajue sasa hivi kocha wa mara kwanza wa Kigoma sio huyu wanaenda kukutana naye. Wana Julio. Julio unajua mwanachama timu gani? Inaisha hiyo.
Mapema sana.
Kule hawatoki na wanakwenda kule kule sasa Dar es Salaam wanakwenda kule kule Kigoma. Hawatoki. Wakituma bahasha watakula na chuma watachezea.
Bwana, goli la Allan Okello limezua mjadala mkubwa sana.
Yule mimi mzee sitaki kumzungumzia sana Allan Okello. Yule mzee watu wengi wanamfananisha sijui na Chama sijui. Leo nimemsikia mchambuzi mmoja kituo fulani cha redio anakuambia kumfananisha Chama na Okello ni kufanya makosa makubwa sana. Tena huyo mtu atakiwa achukuliwe awekwe ndani. Kumfananisha Chama na Okello kuchukuliwa kuwekwa ndani na kesi yako haina dhamana. Kalinganisha ukimfananisha Chama na huyo Okello, bora uchukue mfananishe Chama na Aziz Ki, Chama na Pacome. Pia nayo ni kosa. Ila hiyo kosa lake dhamana litapata. Lakini kosa la kumfananisha na Chama huna dhamana. Ndani moja kwa moja. Sasa huyu mtoto of course ni mchezaji mzuri, lakini wasimpe huo ukubwa wanataka kumfananisha na mtu ambaye kama Chama. Chama kashacheza kwenye hii ligi zaidi ya miaka 8. Unaona kumfananisha mtu ana miezi 3, wewe uone kama ni dhambi hiyo. Sasa mtu kaingia kwenye ndoa leo, unaenda kumfananisha na mtu mwenye ndoa mwenye miaka 8. Alafu eti anakuhadisia bwana ndoa ngumu. Wewe unamuelewa mtu namna hiyo? Mtu ana miezi 3 unaenda kuhadisia mtu mwenye ndoa miaka 8. Ni kutukosea. Ni kukosa adabu. Na ndio maana Chama kila siku anawafundisha. Magoli yake anayofunga anawaziba midomo. Kila kukicha anafunga magoli ambayo ili waendelee kunyamaza wasimfananishe wao na msichana wao. Yule mama mimi mtaka ni msichana, bado mtoto mdogo yule.
Bado mtoto mdogo.
Bado mdogo mno sana. Okello ana vitu vingi vya kujifunza kwa Chama. Na kwanza kabla hajafika kwa Chama, ajifunze kwa ndugu zao pale pale kwa nani? Kuna Pacome pale, kuna Maxi pale, ajifunze kupitia hao. Akiimprove pale, atabidi sasa Chama ndo aende akafanyaje? Akampe somo la mwisho. Chama ni mlima mkubwa sana kaka. Chama ni mlima mkubwa, kuupanda sio rahisi.
Wewe panda milima midogo midogo kwanza umalize, kisha ndio ufuatie ule mlima wa Chama. Kwa hiyo waache wachambuzi sijui hawa my friends wa Yanga waache kumfananisha msichana wao na mchezaji wetu.
Bwana, lawama anapelekewa Mwamnyeto. Wewe umeonaje?
Mwamnyeto huyu ambao aliwasawazishia goli dhidi ya mechi ya dabi, si ndio? Leo hii ikawa tena kashakuwa kituko na wanasema kwamba kalaela. Ndugu zangu, ujue anashinda pa kutokea. Na mimi nawaambia ndugu yangu, ili linaloendelea wakisubutu kumshtumu Mwamnyeto akamweka nje. Kuna mtu anaitwa Diarra naye wanaanza kumpigia kelele kusema kwamba oh kakimbia mechi. Wakisubutu kumweka nje, kitacho wakuta watakuja kujuta maisha yao yote, na tutazika mwaka huu watu wengi sana wa Yanga.
Pengine Diarra angebakia isingetokea haya yaliyotokea.
Diarra anachungulia hiyo. Afi Diarra mtu anasema sasa, mimi silishakwambia Ngwale. Diarra sio mtu, ni mtu na nusu yule jamaa. Kwa hiyo akiona mechi kuna kivuli mbele, atajikwaa tu ndugu yangu. Ataka shida yule.
Kaona hivi.
Ile mechi yenyewe ya dabi ile. Alitafuta sababu, unaona akitaka mpira analala muda mwingi. Lengo tu amtoe. Kashajua kuna mambo mengi hapa. Baada ya kuingia yule kituko wao kaenda kumwaga mwaga maji sio kwa vitu vya hovyo wanafanya. Mwisho wake ndio kawa mbili mbili vile. Lakini Diarra alikuwa anataka kutoka. Hii mechi leo kachungulia kaona jamani nipisheni. Mwambie akaa da. Sio anachokifanya cha ajabu. Chuma tatu zimeingia, watu wameloa. Diarra hayupo. Sasa wakisubutu kumweka nje, kusema kauza mechi, kitacho wakuta watajuta.
Hizi ala
Na kingine, msemaji wao alikwambia na majumba yale 9. Sasa muulize swali, lile jumba limefanya kazi jumba hili moja, majumba 8 yako wapi?